Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Japo najua siruhusi kuwataja wote kwa sababu kuanzia leo usiku kwenye kipindi cha Block 89 watakuwa wanatambulishwa tofauti tofauti, na wengine pia watakuwa wanatambulishwa katika Sports Arena. Mimi niseme kitu kimoja kwa ndugu zangu waandishi ambao wamefika. Mimi kiukweli muda mrefu sija perform Dar es Salaam. Na katika kitu ambacho nimekikania hii show nimeipania sana. Na ndio maana mwanzo ilikuwa tarehe 19 nikaomba management na uongozi mzima, jamani nisaidieni kuipeleka mbele nipate muda wa mazoezi. Nimejiandaa kweli kweli. Kwa mimi naomba watu wafike, na kama nilivyosema mwanzo, shughuli inaanza saa 1 mwisho saa 6 usiku. Unapokuja njoo na vitu vyako kwenye begi. Nilikuwa najaribu kuombea kwenye uongozi, japo sijapata ruksa bado, kama inawezekana ile asubuhi mpaka saa 12 watoto pia waruhusiwe kuje watu wa, ni festival. Dada wa nyumbani nani? Yaani kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi, watoto wabatiki siku tuona. Kwa nilikuwa najaribu kuomba kwenye taratibu kwenye uongozi hapa, watu ruhusu ile mchana kwanza watoto waletwe tofauti tofauti, tucheze nao, tuimbe nao. Afu siku balaa lianze. Tuendelee kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV. Kuanzia leo usiku tutakuwa tunatambulisha wasanii tofauti tofauti wanaokuwepo. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa tunatambulisha lile balaa kweli kweli linalokuja. Mnatujua sisi hatuna kama siara. Kazi ipo. Mimi nashukuru sana. Pia subia muda ambao nikiruhusiwa, maswali yakija tuyajibu. Asante.
Ningeshauri tutumie huo uwanja kwa sababu kwa mazingira ya Dar es Salaam, hatuna uwanja wa kutosha. So I can say Diamond, like my brother, tutumie uwanja wa Taifa pale kwa ajili ya balaa zito, kwa sababu sioni kama kuna uwanja wa kututosha.
Asante, asante.
Yes.
Asante, asante.
Na mimi nafikiri nisimame tu hapa hapa, hiyo rahisi. Kwanza kabisa ndugu yangu nashukuru sana. Kiukweli ni sio mnafiki. Kila mtu anataka kufika Wasafi Festival. Sijui tunawaza kama je pale kiwanja cha Posta kitatosha. Kwa sababu idadi ya watu wanataka kuja ni wengi. Ukiangalia wenyewe sasa tuja perform miaka kama 4 na tuna mawe kweli kweli, kuanzia Utindi tunarudi nyuma. Na tumepania kweli kweli. Pale nafikiri ticket mende zinaanza kuuzwa rasmi lini? Jumatatu ijayo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi. Kwa hiyo kiukweli zikiwa zimezidi zaidi itabidi tuhamishie, itabidi tumuombe Mheshimiwa Waziri na mamlaka husika itusaidie kutupa uwanja wa Taifa pale, kwa sababu kiukweli pale kiwanja pa Posta pale unaweza kuwa padogo pale, kwa sababu kuna watu wanatoka ndani ya nchi, nje ya nchi, ndani ya Afrika na nje ya Afrika wanakuja kwa sababu ya Wasafi Festival. Ni siku kubwa sana. Kwa hiyo tutaangalia tiketi spidi inavyoenda ile. Maana mpaka sasa hivi kuna watu wanataka si chini kama watu 9,000 labda tiketi. Sasa ukiangalia hapo si itakuwaje pale kiwanja pa Posta? Tukaribishe swali lingine.
Swali la pili.
Yeah, naitwa Voiceman Daftari Kataranya.
Sure.
Yes. Mimi naitwa Voiceman Kataranya, natokea Gangana Info Channel. Wasafi Festival ni ya kwetu sote.
Kabisa.
Wasafi TV ni ya kwetu sote. Tamasha kubwa Novemba 9. Je, Konde Boy atashiriki katika Wasafi Festival mwaka 2019? Swali langu ni hili hapo.
Swali zuri sana.
Asante.
Kama tulivyosema, Wasafi Festival ni yetu sote, Wasafi Media ni yetu sote. Moja ya faraja yetu itakuwepo kubwa sana kuwepo kwake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nyumbani. Unajua no matter vitu gani vitakuwepo, lakini Harmonize hapa Wasafi ndio nyumbani kwake, huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi furaha yetu na ratiba yetu tunaamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival. Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea Ustali yuko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo.
Bostari amenipigia simu kuomba ALIKIBA pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ila visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid na tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Naomba maswali matatu ya mwisho.
Thank you. Naitwa Di Mateo Zana, natokea Ura Fire na ni presenter wa reggae.
Sure.
Ningependa pia nifahamu kuhusu Wasafi Festival. Mmejipangaje kuleta wasanii wa vibe ya reggae and dancehall?
Swali lako zuri. Kama tulivyozungumza mwanzo mkuu, Wasafi Festival umezingatia matabaka yote ya muziki. Na kuanzia leo usiku kupitia Block 9 tutaanza kutambulisha characters tofauti tofauti. So tumechanganya kila aina mwanamuziki wa sasa hivi, wa zamani, wa kila mahadhi ya muziki. Naam.
Swali lingine la pili. Karibu.
Okay, naitwa Lati kutoka Star Times Digital.
Sure.
Swali kwako Diamond, mwaka jana ulisema kwamba utaleta wasanii kutoka nje, lakini sasa hivi kuna stories za chini chini kwamba kuna maongezi kati yako na msanii kutoka Kenya.
Sure.
Nataka kufahamu Nyashinski atakuja kwenye Wasafi Festival ama haji?
Swali zuri sana. Mimi naomba kuanzia ifikapo saa 2 usiku leo, na tena sio saa 2, kuanzia saa 12:30 unapoweka macho yako na kusikiliza Sports Court, mahakama ya michezo, kuanzia pale unapata majibu yote. Sasa kisha macho na masikio yako yako katika Wasafi FM na Wasafi TV. Wote tunaanza kutambulisha mmoja baada ya mmoja anayekuja. Lazima kudamshi.
Naomba swali la mwisho. Dada karibu.
Naitwa Suzette Mackenzie kutoka Dizzim, Online Dizzim TV.
Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wasanii wengi wanaogopa ku participate kwenye Wasafi Festival, wakiogopa kwamba hawataruhusiwa ku participate kwenye festival zingine. Wewe kama Diamond Platnumz na una ushawishi mkubwa, utaondoa vipi hilo kitu sasa hivi?
Alright. Kwanza jamani, unajua sisi kama wanamuziki jamani, sehemu za matamasha ndio sehemu zetu za kupata riziki. Sasa hapo narudi kama mwanamuziki tena. Nimeswitch upande, nimegeuka hapo, nimekuwa kama mwanamuziki. Matamasha ndio sehemu za watu kupata riziki kama wanamuziki. Na anapokuwa matamasha mengi inafanya wasanii wapate show nyingi nyingi. Kwa ina maana sisi kama watu wa kwenye media, sisi kama wenye matamasha, tusikubali kuweka hayo mambo ya kufanya wasanii akienda huku kula siende. Ni kama kuwakosesha riziki, ni kama kuwaonea. Tunamwambia ukienda tamasha fulani, ukija huku sikupigie nyimbo, ukienda huku huku haichezwi hivi, sio vizuri. Kwa sababu hawa ndugu zangu wanafanya muziki, sisi tunafanya muziki, tunatafuta riziki. Na riziki zetu zipo katika show. Na kama Tanzania hapa bado masuala ya kuuza nyimbo kwenye iTunes sio nini bado hajakuwepo. Kwa na muziki unategemea show wapate riziki. Kwa ukiwekea misingi ni kama kuwaua, ni kama kuwanyanyasa, ni kama kuwaonea, ni kama kutumia mabavu ya chombo ulichokuwa nacho ili yeye mwenzako asipate riziki akunyenyekee tu, sio kitu kizuri. Kwa tuache huru. Wasafi, sisi Wasafi Media, mtu perform popote, show yoyote, fanya chochote. Tukiwa tuna jambo letu tunakuambia bana kuna hivi na hivi na hivi, mwanangu vipi, inawezekana, inawezekana, iko hivyo. Fair enough. Ndio maana vyombo vinavyoongezeka na matamasha yanaongezeka, lazima iwe faraja na furaha kwa wanamuziki. Iwe hivyo. Naam.
Nafasi ya upendeleo, karibu.
Kwa jina naitwa Joyce Mdete, natokea Sauti TV. Swali langu ni kwamba kitu kinachobeba mziki mimi naamini ni beat na zile tune. Lakini hapa umesema kuna competition za dancers, kuna competition za wasanii na competition zingine. Kwa nini hamkufikiria competition za hawa wapishi wanaofanya nyinyi muweke zile sauti zenu kwenye music, mkawa mnawapendelea tu hawa watu wengine?
Wazo zuri sana.
Na pia tukaona kitu kama hicho.
Tumpigeni hata makofi bwana huyu. Mimi nafikiri wazo lako zuri sana. Na naomba uongozi tulifanyie hilo. Kwa kuna mashindano pia maproducer pale, kwa sababu wasanii watakuwepo pale. Producer anaweza akatoa kitu ndani ya dakika 5, dakika 10 tukaondoka nacho.
Na producer akiwa mkali, of course nafasi zipo nyingi sana Wasafi Media. Hapa napoongea na wewe Rayvanny yuko anamaliza ofisi yake pia, ambapo pia tunahitaji maproducer. Tuweke pia mashindano ya maproducer pale, awepo Liza, awepo S2 Keys, awepo sijui nani Abidadi. Kila mtu anafanya vitu pale. Ni tamasha. Alafu kuna mtu aliuliza kuhusiana na stage. Moja ya sababu kubwa ilikuwa inasababisha Wasafi Festival tunapeleka mbele, tulikuwa tunataka uhakika wa stage kweli kweli. Tulikuwa tunataka dubwana kweli kweli. Kwa hiyo siku hiyo hakiki, yani wewe ukijua pale ule stage unakuwepo pale, wewe utasema sisi imefanyika show hapa katikati, afu mtaangalia stage inatokea pale. Swali lingine hamna?
Swali lingine?
Basi.
Tumemaliza.
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter kutokea Bingo Online. Wasafi Festival umesema inafanyika tarehe 9, lakini kauli yako ambayo naisikia, kwa sababu Wasafi Festival zilizopita za mikoani namaanisha tulikuwa tukisafiri wote na zilikuwa zikiisha muda kuanzia saa 6 na kuendelea, lakini leo hii umesema kwamba itaanza saa 1 asubuhi na mwisho saa 6 na umesisitiza kabisa.
Late. Yeah. Yeah. Kabisa saa 6 usiku mwisho.
Sasa tunataka kujua saa 6 usiku ndio mwisho wa kuisha kwa tamasha au kuna muda ambao utaongezwa?
Okay. Kwanza Ijumaa ya tarehe 8 tunakuwa tuna pre-party. Unajua wageni wetu wanapokuja, of course sio wote watafika siku hiyo ya Ijumaa, lakini wageni wetu wanapokuja wengine kutoka nje, lazima tuwakaribishe kwanza, tu tuna meet and greet. Pre-party hiyo tunakutana pale. Na wale si wanakujaga na watu tofauti tofauti, wanakujaga na mameneja wao, vibosile. Zinaweza katokea fursa pale kwa dada zetu kama hawajaolewa. Upepo wa kisulisuli ukapita pale, ndio tunauleta upepo wa kisulisuli, tunawavuta. Tunaposema maana ya festival, maana yake festival ije na faida kweli kweli. Tutafanya meet and greet, tutawatangazia inakuwa iko wapi siku ya Ijumaa. Alafu Jumamosi ile kuanzia saa 1 tamasha linaanza, saa 6 tumefunga. Tukifunga saa 6 tutakuwa tuna after party sehemu nyingine, ni burudani ya usiku. Tutakuwa tuna after party sehemu nyingine. Tushamaliza kufanya show sasa, tumerudi Ijumaa, tumedamshi, tumevaa vizuri, tunaenda kuinda. Mimi nafikiri tumemaliza. Nashukuru sana, lakini kama nilivyosema.